Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tungependa kuwakaribisha mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinakwenda mubashara wakati huu. Tumewaita asubuhi hii kwa mambo makubwa mawili ambayo tunatamani kueleza, lakini pia mkatusaidie kuhabarisha umma juu ya mambo haya makubwa mawili ambayo tutazungumza asubuhi hii. Jambo la kwanza, tumekuja kuwapa ratiba kamili ya safari ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Tunis, Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Monastir. Young Africans itaondoka Dar es Salaam mchana wa leo saa 9:25. Ndio timu itasafiri hapa kuelekea Dubai. Tutafika kwanza Dubai majira ya saa 3:50. Baada ya kufika Dubai 3:50 tutapumzika pale kwa usiku wa leo. Alafu kesho panapo majaliwa asubuhi saa 2:40 kikosi cha Young Africans kitaondoka kutoka Dubai kuelekea Tunis. Huu ni mji mkuu wa Tunisia kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Hii Monastir hii ni klabu ambayo inapatikana Sousse. Sousse ni mji mwingine tofauti na Tunisia. Ni kama utoke Dar es Salaam uende Morogoro. Masaa ni haya matatu, mawili na nusu. Dar es Salaam Morogoro, nategemea na dereva sasa. Kwa hiyo Sousse ni mji ambao uko mbali kidogo na ulipokuwa mji mkuu wa Tunis. Lakini kwa sababu ya sheria ambazo CAF wameziweka kwenye ukaguzi wa viwanja, uwanja wa Monastir hautatumika kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mchezo umehamishwa kutoka kule Sousse umeletwa mjini sasa pale Tunis. Na hapa utachezwa kwenye uwanja wa Olympic Rades. Huu uwanja kama mna kumbukumbu nao ndio uwanja ambao Young Africans tulicheza mechi na Club Africain na Azizi Stefan Ki akafanya maajabu makubwa sana pale. Kwa hiyo mchezo utapigwa pale siku ya tarehe 12 pale Olympic Rades. Tunaondoka na wachezaji wangapi? Tunaondoka na squad ya wachezaji 25. Kwa ambao mtabahatika kuja uwanja wa ndege baadaye, mtaona squad yetu ambayo tunaondoka nayo. Tuna wachezaji 25 kwenye squad yetu, lakini hawa 25 yupo pia Abu Twalib Msheri. Yeye Msheri hata kwenda Tunisia kama sehemu ya timu au sehemu ya kikosi ambacho kitacheza. Yeye anakwenda kule kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mkimuona airport mjue Abu Twalib Msheri ni sehemu ya squad ya Young Africans inayosafiri kwenda Tunisia, lakini yeye anakwenda mahususi kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo tuna wachezaji 24 ambao wanasafiri. Wakati huu kupitia social media za club ya Young Africans, kupitia application ya Young Africans tumeshapandisha orodha ile traveling squad ambayo inasafiri kwenda Tunisia. Ningeweza kuitaja hapa lakini tutakula muda mwingi sana. Wachezaji 24 ambao tuko nao mtawapitia pale wote kwenye social media page zetu kuona traveling squad ya Yanga ambayo inaondoka. Kwenye msafara huu tunao technical staff 9 ambao tutaondoka nao leo. Lakini mkifika pale airport hamtamuona Profesa Nabi katika hao 9 ambao tunaondoka nao leo. Profesa Nabi ameshatangulia Tunisia muda mrefu tu. Kwa hiyo El Profesa yupo tayari Tunis, anaisubiri Young Africans ifike kule. Kwa hiyo kwenye technical staff hapa tutaondoka na Cedric Kaze. Sio tukafika pale airport pale bwana Mavala haujamuona Nabi ukaanza pale. Bwana Nabi sijui out, Nabi sijui nini, tumeweka clear kabisa Nabi ametangulia Tunisia, anaisubiri kikosi. Ni sehemu ya maandalizi ya Young Africans kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo msije waandishi tena mkakwepesha mkaandika vitu ambavyo vikaleta taharuki kwa mashabiki wetu. Lakini pia tunao viongozi 9 ambao tunakuwa nao kwenye msafara huu kuelekea Tunisia.
Mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans ni mjumbe wa kamati ya utendaji Mheshimiwa Seif Gulamali, yeye ndiyo mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans, lakini mkuu wa msafara wa safari zima huu ni mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka TFF, kaka yangu Isa Mrisho Bukuku. Bukuku bwana, tulikuwa naye mechi ya mwisho ya Klabu Africain kule Tunisia, na akatuhakikishia safari ya kisafiri Yanga huwa haipotezi. Uwezo wake Mwenyezi Mungu tukapata matokeo mazuri. Safari hii tena yumo na ndiyo mkuu wa msafara Young Africans kuelekea Tunisia. Kwa hiyo nafikiri kwa maelezo haya tume highlight vizuri safari, mmeshajua timu inaondoka lini, orodha ya wachezaji ipo tayari kwenye social media za club, mmeshajua viongozi ambao tunaondoka nao, nani ni mkuu wa msafara Coast Young Africans, nani ni mkuu wa msafara kutoka TFF ambaye atasimamia msafara mzima. Lakini pia tumewapa taarifa ya Profesa Nabi kwamba tayari ameshatangulia Tunis kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wanaofuatilia mkutano huu mbashara sasa hivi kupitia Azam TV. Huu mchezo wa Monastir ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Na huu mchezo tutaucheza ugenini. Lakini mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ambao utakuwa wa pili kwa ujumla, lakini ni wa kwanza kwa nyumbani, tutaupiga tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Huu ni mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba Young Africans tayari tumeanza maandalizi makubwa kujiandaa na mchezo huu wa TP Mazembe. Kwenye group stage hapa, fanya unavyofanya, lakini pointi za nyumbani ni pointi muhimu kwelikweli kwenye mahesabu yako ya qualify kwenda hatua robo finali. Na ndio maana wakati timu inasafiri leo kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza dhidi ya Monastir ambao pia ni muhimu, na tunakwenda kucheza kwa quality yetu ile ile, energy ile ile ya kutafuta matokeo mazuri pale Tunisia. Lakini nguvu tumeiweka hapa kwenye mchezo pia wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Huu ni mchezo ambao utakwenda kutupatia alama tatu za kwanza za uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani mechi ziko tatu, kwa hiyo kuna pointi 9. Lakini mahesabu lazima utarget kwanza hizi alama 9 kwenye uwanja wako wa nyumbani. Alafu utarget alama nyingine 3, 4, 6 kwenye uwanja wa ugenini. Hapo kimahesabu unakuwa tayari upo kwenye hatua nzuri ya qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumeanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe. Na maandalizi haya yanahusisha uuzwaji wa tiketi kwenye mchezo huu. Leo timu inaposafiri kwenda Tunisia, leo tayari tiketi za mchezo huu zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans na wote ambao wanapenda mpira mzuri, tarehe 19 kuna raha nyingi sana Benjamin Mkapa. Sasa ningependa utajie tiketi ambazo sasa hivi ukiingia kwenye mfumo kule kwenye simu unaweza kupata, lakini makao makuu ya klabu hapa Jangwani sasa hivi tiketi zimeanza kuuzwa, maduka yote pia ya TTCL vituo vimeanza kuuzwa, lakini pia ukitembelea page ya Young Africans kule Instagram utaona vituo vingine ambavyo tumevitaja pale. Tumeshaanza kuuza tiketi. Tiketi bei zake zipoje? VIP A